Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mwili wa mtoto Daniel Opio ambaye alifariki dunia katika kata ya Sinoni mkoani Arusha umezikwa, na hii ni baada ya kupata kipigo kutoka kwa mama wa kambo. Sasa baada ya kuzikwa kwa mtoto huyo, tumempata mwalimu ambaye alikuwa akimfundisha na amesema kijana huyo amekuwa akifanya vizuri kwenye mitihani yake, lakini kuna siku ambayo kijana huyo alikwenda shuleni huku akiwa amevunjika mkono, na alipompeleleza kwa kumuuliza, anasema kwamba alipigwa na mama yake huyo wa kambo baada ya kukojoa kitandani.
Kwa majina naitwa Madam Magdalena Joseph, ni mwalimu wa Daniel Opio, mwalimu wake wa darasa. Kwa kifupi, Daniel alikuwa ni mtoto mchangamfu sana, alikuwa ni rafiki yangu. Yaani tulikuwa tunagombana, lakini kwa upande mwingine dakika mbili amerudi pale mezani kwangu. Daniel tu alikuwa ni mtoto ambaye anafanya vizuri, alikuwa anamaliza kazi zake kwa wakati, alikuwa ni mtoto anayependa utani. Yaani kwa darasani namba yake alikuwa ni top 5. Ni mtoto ambaye alikuwa yani kila mwalimu anampenda. Darasani anaita Opio. Alikuwa yani ni mtoto ambaye alikuwa ni mtundu, lakini kichwani kwake alikuwa kazi yani ina function vizuri. Tulipopata taarifa hizi tulishtushwa sana. Tulishtushwa kwanza tulikuwa tuamini. Baadaye ndo tukaja tukapata taarifa kuwa ni kweli Dani amepata na amefariki. Tulipohoji zaidi tukaambiwa ni mama yake wa kufikia amehusika na tukio hilo, lakini bado tulikuwa tuna uhakika zaidi tulipokuja mpaka tulipoona maaskari pale wapelelezi nafikiri pale shuleni. Niliongea nao pia mimi kama mwalimu wa darasa, nikawaelezea ilivyokuwa na uchangamfu wa mtoto ulivyokuwa. Baada ya hapo nikaandika nao maelezo, wakaondoka.
Kuna siku inaonekana mtoto alikuwa amevunjwa mkono, na alipovunjwa mkono alikuja shuleni, na labda alipokuja alikuwa anasema amefanywa nini?
Ni kweli hiyo siku niko darasani asubuhi, nimefika kama kawaida, lakini nilipofika yamelala kwenye dawati. Sijajua shida ni nini. Baada ya nimetoa kazi ubaoni, nimefundisha, nimetoa kazi, hakuweza kuandika. Ile daftari lake lilikuja mezani, sikujua ni nani alimwandikia. Baadaye nilivyomchunguza zaidi, akaniambia naumwa na kichwa. Basi mimi nilielekea ofisini kwenye first aid, nikampa paracetamol, nikaendelea kufundisha, lakini kadri muda unavyoendelea kwenda alikuwa analia. Baada ya hapo nikabidi nimchunguze zaidi. Akaniambia mkono unamuuma. Nikamwambia njoo, nikamuita karibu na meza yangu, nikamwambia nionyeshe mkono unapouma. Baada ya hapo akanionyesha mkono wake wa kulia, lakini kuanzia kwenye vidole ukawa umevimba, alikuwa amevaa sweta. Nikamwambia jaribu kuvua sweta, akawa anashindwa kupandisha mkono. Baada ya hapo nilimsaidia akavua ile sweta, lakini nilichokishuhudia mwenyewe nilihamaki. Kuanzia kwenye kiwiko cha mkono mpaka pamebega pamekuwa peusi sana. Basi mimi nilichukua uamuzi wa kwenda ofisini kwa mwalimu mkuu, alikuwa ametoka. Mwalimu mkuu msaidizi alikuwepo. Nikazungumza naye, naye akampigia mwalimu mkuu. Baada ya hapo mwalimu mkuu tulicommunicate na mzazi. Baada ya muda mchache tukatafuta alternative wa kumfunga mtoto ule mkono, maana alikuwa hata kuushusha chini anashindwa, tukaufunga. Baada ya hapo mzazi alipokuja akampeleka hospitali. Baada ya wiki mbili hivi alirejea shuleni akiwa yuko mzima, mkono umekaa sawa.
Alikwambia nani alimvunja?
Baada ya hapo nilivyomuhoji zaidi akaniambia, akawa ananidanganya kwanza, nimeanguka. Nikambananisha vizuri mimi kama mwalimu wake wa darasa, akaniambia nimepigwa na mama. Kwa nini amekupiga? Akaniambia nimevunja rula. Nikamwambia Dani, usinidanganye, rula ni bei ndogo sana, hebu niambie ukweli. Nilivyobananisha vizuri akaniambia nilikojoa kitandani. Ndio akakupiga kiasi hicho? Akaniambia ndio teacher. Basi ndio tukachukua utaratibu kumtafuta mzazi, wakaja kumpeleka hospitali. Ni mtoto msiri sana. Hata umbembeleze umpe nini, akija leo anajisikia Dani una shida gani, hasemi. Au labda ameumia sehemu fulani, Dani mbona leo uko hivi? Alikuwa ni mtoto ambaye ni msiri mno.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.